Ila kuna watu washawahi kuniita kuniuliza kweli wao kwage mchawi? Maana hatukuamini amini hivi. Maana hata hiyo sura yako inaikaa kiuchawi uchawi.
Hata
Mimi nina mpango wa kwenda DRC. Nende mwangalia mama, maana mama anaumwa sana. Na kila siku ananiita. Lakini kufatana na kipato changu mimi ni kidogo sana. Hela zangu zenye niko nazo ni ndogo. Yaani hazikizi mahitaji. Ndio nilikuwa nawaomba hao manager wangu wenye natumika nao kazi au mashabiki ule mwatajisikia kunisaidia anisaidie tu. Unaona?
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, chaka tu chaka tunapita na wana. Nyuma ya kamera yupo Master Creator na hapa tupo mbele ya screen za Sadi TV. Tunataka tuweze kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na swala ambalo tumeliweka mezani, lakini hatutaki kuweza kulifungua kwa sababu inakuwa ni secret kwa upande wetu. Na hapa ni mama ambaye anazoeleka sana kuitwa kwenye movie nyingi sana katika uigizaji wake. Sijui alianza kuigiza wapi, sijui alijijuaje kwamba ana kipaji, na mwanzilishi wa kwanza kumuingiza kwenye kazi hii hapa sijui ni nani, na tunataka tuweze kujua changamoto labda ambazo anazipata kwenye kazi yake na mengineyo zaidi. Bana, tuongozane kwa sababu tuna vingi sana vya kuzungumza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Habari za asubuhi.
Salamu.
Kwa majina wanakuita nani?
Majina naitwa Sabrina Kashindi, ndo majina yangu ya kuzaliwa kimaarufu Mama Erasto.
Mama Erasto. Mama Erasto uliweza kuipata kwenye kazi gani?
Boloki.
Boloki. Mtu wa mwisho kucheza naye naona kulikuwa na clip fulani hivi unacheza na Shani. Shani alikuwa ni nani yako?
Kwenye
Mariamu, sijui Mariamu, sijui Shani.
Kwenye Boloki.
Shantale.
Shantale. Alikuwaga dada yake ya mwelekazi wangu Mariamu.
Kwa hiyo mwelekazi wako alikuwa
Alikuwaga Msongani.
Oh. Vipi na mle kwenye ile movie ulipati vizuri kabisa, hongera zako.
Asante.
Hivi ushawahi kupata tunzo?
Tunzo za hapa kambini? Hapana.
Labda ushawahi kupata nafasi labda kuweza kucheza movie nje?
Nishawahi lakini kufuatana na mazingira sikuendaga, nikataga kwenda.
Ulikataga kwenda kwa sababu gani?
Sababu nilionaga mimi na watoto. Tena watoto bado wadogo, na unajua mazingira hapa kambini. Hakuna jinsi ni waache. Ikabidi tu niahirishe, sikuendaga.
Mwanzo wa wewe kuanza kuigiza ilikuwa ni mwaka gani?
Yaani kitambo.
Kitambo sana.
Nilianzaga kuigiza ni kitambo, bado sijaolewa, ningali binti nyumbani. Yaani ni zamani sana. Yaani kuigiza zamani ilikuwaga kukipatikana kasherehe hivyo. Wala msanii ametoka nje huko amekuja hapo nyumbani, mnaitwa mna perform hivyo hivyo tu. Ndio gisi
Kwa hiyo zilikuwa zile performance za jukwaani moja kwa moja.
Ndio.
Du, lakini mwanzo wa kuonekana kwenye kamera ilikuwa ni huko DRC au za hapa kwetu?
Kwa kweli nisiwe muongo, ni hapa.
Ni hapa. Mtu wa kwanza kucheza naye alikuwa ni nani?
Mtu wa kwanza hapa kwenye movie yangu ya kwanza hapa kambini niitwa Mkeni. Mtu wa kwanza alikuwaga ni Elocho. Pamoja na wewe Mariamu hivyo na wengine na wengine.
Kwa brand ya Mariamu sasa hivi na ya kwako, yupi ambaye ana brand kubwa?
Naona hapo sijui kama nikuelekeze vipi juu nielewe. Hapo mtu akipenda ajiweke brand. Uwe msanii usiwe msanii. Ukipenda we mwenyewe ujisikie. Mimi napenda nijiwekee brand, utakuwa tuna brand. Mimi sikuwagi na brand. Maana nakuaga tu mtu wa kawaida. Yaani ukikaa karibu yangu utanielewa. Mimi sikuwagi na brand, japokuwa nishakuwa na jina. Nishaanza onekana na watu wenye huko nje huko, watu tofauti tofauti, sio hapa kambini tu. Lakini mimi sikuwagi na brand.
Kwa upande wangu mimi naweza sema brand ni kiburi.
Ndio.
Mimi sikwagi na kiburi na sikwagi na dharau. Hizo brand hizo ndo zinaletea mtu dharau, kiburi, kuona kama watu wengine hawafai mbele ya macho yako.
Ndio.
Lakini mimi sikwagi na brand. Nakwaga naona mtoto mwenzangu, mkubwa mwenzangu, tuishi tu. Usanii usiniweke kama mimi nionekane kama mimi ni wa ajabu sana.
Ndio.
Kumbe niko wa kawaida sawa sawa tu na wengine watu. Kwa hiyo mimi sikwagi na brand.
Haukuona ugumu kwenye kucheza movie ya Boloki?
Sikuona ugumu, maana hiyo kazi ya usanii sikuianza leo, niliona ni vitu vya kawaida.
Kucheza mchawi na ukipita mtaani huwa usikii wanakuambia huyu mama kama mchawi mchawi.
Wananiambia naelewa ni changamoto ya kazi. Maana kila kazi na changamoto yake.
Ndio.
Yeah.
Hivi labda haijawahi kutokea umeenda kununua kitu afu yani wakakataa usinunue kwa sababu kwa jinsi walivyoangalia ile movie wakasema kwamba huyu mama ni mchawi na ikawa ipo serious kabisa?
Hapana, sijawahi kwenda nunua kitu fasi. Kisha waniambia hapana, mama asinunue kitu ni mchawi. Ila kuna watu washawahi kuniita kuniuliza kweli wao kwage mchawi? Maana hatukuamini amini hivi. Maana hata hiyo sura yako inaikaa kiuchawi uchawi.
Hata mimi mwenyewe hapa sikuamini kwa sababu ya wachawi wanasemaga ni watu wanene.
Ndio hivyo, hiyo ni changamoto kwenye kazi. Hiyo ni changamoto, ni kuvumilia tu.
Sawa, lakini nakuogopa.
Unaniogopa? Ah, usiniogope bwana, ni kawaida tu.
Bwana, tupo na mwigizaji mkubwa hapa kwetu. Ukiachana na Mama Elocho kuna Mama Erasto. Mimi napendaga kucheza naye lakini mashuta ndo huwa wanatuharibia sana. Unasikia movie haikuonekana, nimeenda na diski, kuna kadi haikujisoma, kwa hiyo movie zinakuwa zimeharibikia huko, lakini nishawahi kucheza naye. Lakini ipo siku na mimi nitacheza naye. Yeah, sijui siku hiyo natamani nikuchambe, maana movie zako nyingi ni za kuchambana chambana nini.
Ya, ndo kipaji changu hiki.
Ndio kipaji chako. Utaniweza?
Nisikuweze we nani? We cement.
Maana mimi na yani movie za kuchambana na chamba kabisa hadi na vidole vitatu naweka juu.
Tupime?
Jaribu.
Naweza nikakuchamba tu na ndo najua.
Unaona bana, katika uigizaji huyu mama namkubali sana na hata mama yangu mwenyewe huwa namkubali. Big up sana mama kwa kuweza kumsapoti mama yetu ambaye yupo hapa. Sawa, turudi kwenye kazi yako. Sasa hivi upo kimya sana, shida inaweza ikawa ni nini?
Ya, mimi nipo kimya. Na sababu zangu za kukaa kimya maana na matatizo. Na matatizo, na hiyo matatizo inaniweka mimi niwe kimya. Na shida, na hiyo shida inanisumbua sana.
Shida gani ambayo upo nayo?
Yani mamangu mzazi anaumwa hadi nakosa amani. Hata sasa hivi mtu akiniita, "Bwana njoo tufanye kazi." Sipati ile nguvu ya kufanya kazi.
Kwa sababu mama anaumwa.
Ndio.
Vipi huko Kongo, yupo na baba? Aiza hiyo anaishi peke yake?
Angekuwa na baba ingekuwa ni afadhali. Anaishi tu peke yake na mdogo wangu na bado angali mtoto.
Ndio.
Ndio hivyo.
Sasa kuhusu management ambayo inakumiliki, hawajakufanyia chochote kuhusiana na mama jinsi alivyo huko?
Mimi sijaongea nao. Na ndio maana niliona tuongee kiwazi kila mtu asikie. Maana mimi sinaga namba zao. Ndio hivyo mimi nataka niwaambie. Mimi nina mpango wa kwenda DRC. Niende muangalia mama maana mama anaumwa sana. Na kila siku ananiita. Lakini kufatana na kipato changu mimi ni kidogo sana. Hela zangu zenye niko nazo ni ndogo. Yaani hazikizi mahitaji. Ndio nilikuwa nawaomba hao manager wangu wenye natumika nao kazi au mashabiki ule mwatajisikia kunisaidia anisaidie tu. Unaona?
Kwa hiyo ina maana kwamba unahitaji msaada kwa sababu ya kwenda kumwangalia mzazi.
Ndio, maana napenda nipate nauli. Mimi nina nauli ya kwenda, sasa hiyo ya kurudi ndo shida. Na mimi napenda niende na nirudi. Sasa ndo nilikuwa naomba kwa management yangu inisaidie, ule mwenye ana moyo wa kunisaidia anisaidie, mashabiki hivyo hivyo anisaidie, ule mwenye yuko na moyo wa kunisaidia wanisaidie. Ndio hivyo.
Bana, Mama Erasto bana amesema kwamba anahitaji support yenu. Mama yetu anaumwa huko DRC, anatamani aende kumuona kwa sababu anamuita. Unaona? Sasa kulingana na hivyo tunaomba msaada wenu kwa watazamaji, kwa management yetu kwamba aweze kufanyeje, aweze kwenda kumuona mzazi. Mama anaumwa bana. Namba zetu za simu labda niweke kwa sababu ya kuweza kumpata 0747879997. Tunaomba mchango wenu, msaada wenu kwa mashabiki ambao wanamtazama pamoja na management muweze kufanya kitu kulingana na mama yetu aweze kwenda kumuona mzazi wake. Basi kulingana na hivyo nahisi mmeweza kupata taarifa zake na mtaweza kulitendea kazi, kwa sababu bila nyie kwetu hatuwezi kufanya chochote, na tumeweza kufikisha taarifa kama hivi kupitia Sadi TV. Neno la mwisho labda kuongea na mashabiki pamoja na management yako.
Mimi naweza nikasema ni asante tu, maana bila wao mimi si chochote.
Ndio.
Yani bila mkono wao sasa hivi mama, kama mimi sitoe Mama Erasto. Kwa hiyo naweza sema nashukuru kwa kunisapoti, maana sasa hivi kama nasikilika hapa kambini sababu yao. Ila naweza nikaomba msaada wao tu wanisaidie kama wanaamua kunisaidia, na kama nishawahi kuwakosea wanisamee, maana mimi ni mwanadamu. Sikamiliki.
Ndio.
Kila mtu ana mapungufu yake.
Mimi napenda sana movie zako.
Asante.
Natamani hata siku moja niweze kucheza na wewe. Sijui nitakuwa mtoto, sijui nitakuwa mjomba, sijui nitakuwa nani, sijui nitakuwa kaka, yote and then mimi nafurahi.
Wewe huwezi kuwa kaka, unaweza kuwa mtoto.
Mtoto. Hivi Mama Erasto ana miaka mingapi? Maana wakikuangalia, sio kwa mtu akikuangalia anaweza akasema mtoto wa 2000.
Wewe.
Watazamaji naomba muweze kuangalia sura yake na mwili wake. Je, ana miaka mingapi? Tukutane kwenye comment hapo. Maana walio wengi wataanza kuzungumza ana miaka 28, 23, 27, unaona? Lakini ana watoto. Ukiangalia watoto wake huwezi kusema kwamba anaweza kawa hivi. Lakini ukimwangalia yeye mwenyewe binafsi unaweza kusema mtoto wa 2000 huyo hapa. Labda una miaka mingapi? Au ni siri yako?
Ni siri.
Sio siri.
Sasa hivi na miaka 30.
30. Sasa mbona mabinti ambao uko nao wanaweza kukaa hata kwenye Ulianza kuzaa na miaka mingapi?
Nilizaa mapema, nilianza kuzaa miaka 14.
14.
Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa niko na miaka 14. Sasa hivi na mtoto wa miaka 15.
15.
Mtoto wangu wa kwanza ni binti.
Kwa sasa hivi watoto wa miaka 15, maana huyu usomezaa 14. Kwa hiyo hata naye 15 anaweza kaolewa.
Ni kawaida kwenye maisha.
Hongera sana.
Asante.
Una watoto wangapi lakini?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Na ndio ulizaa na miaka 14. Kwa hiyo wote ni wanne wanne.
Ndio.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na mama yetu Mama Erasto. Amesema kwamba mimi naweza nikawa mwanae, unaona, lakini hajauliza miaka yangu na miaka mingapi. Japokuwa tukutane kwenye comment hapo, lakini na mimi na miaka midogo sana. Jana ndo nilieleza miaka 12, jana ndo ilikuwa birthday yangu. Unaona? Kwa hiyo tukutane kwenye comment. Birthday yangu ilikuwa ni jana. Kama ulikosa kuniletea keki zawadi, basi hiyo imepita hivyo. Ikiwa kesho kutwa hapo, kesho kutwa ndo naeneza miaka 66. Unaona, kwa hiyo Mama Erasto ni mdogo tu hivyo hivyo. Bana, kama alivyosema kwamba mashabiki pamoja na management tuweze kumuunga mkono kwa kuweza kumwangalia mama yetu huko alipo kwamba anaumwa, basi muweze kufanya hivyo, na namba zetu tumeweza kuzitoa hapo, lakini pia tutaweza kuziweka hapo ili kuweza kumsaidia chochote kitu ambacho anaweza kusababisha yeye kuenda kufika kule na kuweza kurudi ili aweze kuendelea na kazi yake. Bana, nyuma kamera yupo Mason Creator, ndo anasababisha quality inakuwa ni safi sana, bila kumsahau ambaye anatufuatilia muda wote na saa yoyote, da Priska, da Mamilo, na Beliva Chanja. Bana, na kupenda sana kwa sababu unatufuatilia. Bana, Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha zaidi. Lakini nina kipindi changu ambacho nimeanzisha leo leo hii hapa na dada yetu, mama yetu, shangazi yetu ambaye tupo naye hapa, kinaitwa Chaka tu Chaka, kucheka na wana, tunapita na wana. Baada ya ile moja ya kusema kwamba hii hapa tunapita na wana, hii hapa tunasema kwamba Chaka tu Chaka. Ndio kipindi changu ambacho nimeanzana nacho. Nataka niweze kuanza kujua, je, watu wanakasirikaje kupitia vitu vyao, madeni kibao, vitu kibao. Kwa hiyo kupitia madeni tunataka tuweze kujua kukasirika kwa watu bana. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.